Ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika wilaya ya Monduli ambapo ameweza kusimama eneo la Makuyuni pamoja na kusikiliza changamoto zinawakabili wananchi wa wilaya ya Monduli. Mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Frederick Lowassa amewasilisha changamoto tatu kubwa zinazokabili wilaya ya Monduli ambazo ni maji, maeneo ya malisho pamoja na barabara kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kila mwana Monduli aliyofika leo siku ya leo, kila mtu amenong'oneza kwa maneno yake mwenyewe kuhusu tatizo la maji la Monduli. Mheshimiwa Rais, tuna changamoto kubwa sana ya vyanzo vya maji Monduli. Miaka 20 iliyopita ndio tulipata mradi mkubwa wa maji kutoka kule Ngaramtoni. Sasa hivi kupitia wizara yako ya maji na mainjinia wa mkoa wamejitahidi sana, lakini bado chanzo cha maji ni kule kule Ngaramtoni. Ni mbali sana, lakini Mheshimiwa Rais, uliona matatizo yaliokuwa yalipita kwenye mtandao yakielezea hali mbaya ya maji ya wananchi ambao wamezunguka lile bwawa la Nanja, lilikuwa halijawahi kukauka kiasi kile, hali ilikuwa mbaya sana. Kwa kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa yale maji ya dharura yamewasaidia wakina mama sana. Mama, tunakushukuru sana. Lakini umetusaidia pia mama Isilalei wamepata maji bilioni 1.7 kutoka Mto Mbu, maji yanakwenda Isilalei, ingawa mkandarasi kidogo nasikia na hajafanya vizuri, lakini kwa sababu umefika kazi itaendelea vizuri. Lakini tunakushukuru pia kwa ajili ya bwawa la Sominen kule Monduli juu na Sepeko, litasaidia vijiji vingi sana. Umetupa bilioni 1.5, ni mambo makubwa, tunakushukuru sana. Lakini pia Idonyo na Domo tusaidia mradi mwingine wa maji wa bilioni 3.1. Nimesema nitaji miradi ya maji tu. So mama, kilio changu, kilio cha wote hapa ni huu mradi mkubwa ambao unachukua maji kutoka kwenye yale maji ya Arusha kwenye ule mradi mkubwa bilioni 520. Mama, mradi umeshachorwa, unasubiria kalamu yako tu. Tunaomba huruma yako sana sana. La pili, naomba nichombeze kuhusu barabara. Mheshimiwa Rais, nikushukuru. Tangu miaka 20 iliyopita tulikuwa tujapata barabara za lami mjini, Monduli mjini na Mto Mbu. Lakini sasa hivi inajengwa kilomita 1 Monduli mjini barabara ya lami na nusu kilomita pale Mto Mbu. Ni kazi kubwa sana, tunakushukuru sana. Lakini wana Monduli wana kilio kikubwa na barabara kutoka Mto Mbu kuelekea Loliondo. Bunge limepitisha mradi wa kimkakati wa magadi soda pale Ngaruka. Sasa bahati mbaya wachora mradi walianzia kule Loliondo. Sasa nikaenda kuwaomba na mama ikupendeza, fedha zinapatikana sasa hivi, basi mradi uanzie Mto Mbu. Tunakuomba sana mama. Lakini na wengine wengi wameniambia kuhusu kufungua Monduli mjini. Monduli mjini ukifika mwisho ofisi ya mkoa wa wilaya ndio umefika mwisho, haitoki. Sasa kuna mradi ambao barabara inatoka Kisongo kwenda Monduli mjini na inatokea mti mmoja. Mama, ikikupendeza na hiyo nakuomba tuangalie sana. Nisichukue muda wako mwingi, nimalizie. Wilaya ya Monduli tumetenga eneo kubwa sana kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi. Tunaheshimu na tunajua ni heshima kubwa sana jeshi kuwepo Monduli. Lakini na sasa kwa ajili ya mazingira, sehemu nyingi sana imekuwa ni mapori tengefu. Kwa kweli kuna changamoto kubwa ya malisho mama. Naelewa umuhimu mkubwa wa jeshi, naelewa umuhimu mkubwa wa jeshi, naelewa umuhimu mkubwa wa mazingira, lakini mama, malisho yanaisha na hawa watu wanategemea mifugo.
Akijibu changamoto hizo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali yake itaendelea kuwahudumia wananchi.
Ikimpendeza Mungu kabla ya hapo tutashukuru sana, lakini mwezi wa tatu mwakani mradi wa 1.7 umemalizika. Ule mwingine mradi mkubwa ni waahidi, tutaendelea kutafuta fedha kutoa maji lita milioni 90 zilizoko Arusha kuzisogeza upande huu. Lakini papo hapo jitihada nyingine zile za visima, ule mradi wa visima vitatu wenye maji ya kutosha na wenyewe tutauingizia fedha kama alivyoahidi ili kazi ianze.
Pengine na wenyewe mwezi wa 3 wa 4 mwakani maji yaanze kupatikana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahangaika kuhakikisha tunamaliza tatizo la maji katika maeneo haya. Tunamaliza tatizo la maji kwa Tanzania nzima. Wakati nilifanya ziara China, nilizungumza na rais mwenzangu kuhusu utaalamu wa malisho ya mifugo na kule wanaita Juncao Technology au ufundi wa hilo shirika. Nilimuomba aje tushirikiane naye ili tuanzishe sasa mashamba ya malisho kwa ajili ya ufugaji. Kwa safari inaanza, tutaendelea. Tutaendelea, tunatambua tatizo, lakini kwa muda huu wakati tunasubiri mradi uanze, tutaangalia jinsi ya kutatua tatizo lililopo. Ndugu zangu wa Arusha, nirudie tena shukrani zetu kwa mapokezi makubwa haya. Ahadi yangu au yetu mimi na wasaidizi wangu kwenu ni kuhudumia wananchi, na ndilo jambo tuliloapa kufanya. Siku ile nimeapishwa, niliapa kuhudumia wananchi na kulinda katiba yetu. Nami nilipowaapisha wasaidizi, niliwaapisha kwa misingi hiyo hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kuhudumia wananchi kadri Mungu atakavyotujalia, kadri uwezo wa kiuchumi utakavyoruhusu.
Nao mawaziri wa kisekta ambao ni waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso, Mheshimiwa Hussein Bashe waziri wa kilimo, pamoja na waziri Makame Mbarawa waziri wa uchukuzi wamesema haya kujibu changamoto zinazowakabili wananchi wa wilaya Monduli.
Wamekushachimba visima vitatu, tuna uwezo wa kuzalisha maji lita 1,100,000. Bado hatujadevelop mradi. Visima hivi tumechimba katika kitongoji cha Zaburi visima viwili na kisima kimoja tumesima katika kitongoji cha Meleon. Sasa visima hivi vitatu vimekuwa na uwezo wa kuzalisha lita 1,100,000. Mheshimiwa Rais, ulishatupa maelekezo sisi Wizara ya Maji. Wewe ni mama, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona wamama wa Makuyuni wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, sisi wizara yetu ya maji ina mfuko wa maji ambao tunapotokea fedha kila mwezi, lakini katika fedha zile tuna fedha za dharura. Nimwelekeze katibu mkuu wa wizara yetu ya maji atoe fedha haraka mradi hapa Makuyuni uanze na wananchi wa Makuyuni wapate maji safi salama na yenye.
Mheshimiwa Rais, tunatambua kwamba kuna changamoto kubwa sana ya barabara hii ya kutoka Mto wa Mbu mpaka Waso. Ni barabara yenye urefu wa kilomita 154. Najua Mheshimiwa mbunge anataka tuanze Mto wa Mbu twende Waso. Kwa vile barabara hii tutaigawa mara mbili, mkandarasi mmoja tutamweka hapa na mkandarasi mwingine ataanzia kule kuja hapa. Tunaamini tukifanya hivyo, Mheshimiwa Rais, tutaweza kujenga barabara hii kwa muda mfupi. Barabara hii nimepita kama mara 5, ina changamoto kubwa sana na ni eneo muhimu sana. Kwa vile naomba tunaambie ndugu zangu kwamba sasa tunakwenda kuijenga. Tumeanza kujenga kule kilomita 49, tunaenda kujenga 10. Sasa tutaanza tena kujenga kuanzia hapa, tutagawa mara mbili, karibuni kilomita 100, karibuni kilomita 70 tutaanza hapa kwenda katikati, na mkandarasi mwingine ataanza kule kuja huku.
Mchao. Mheshimiwa Rais, mimi Monduli binafsi ni second home, ni nyumbani kwangu, sehemu yangu ya pili ya nyumbani. Hapa ni kama nyumbani. Mheshimiwa Rais, hapa mimi sina ajenda nyingi. Kanong'oneza mbunge na ndugu yangu Kadogo hapo, tuliwaletea mahindi. Wameniambia kwamba bei tunayouza ya shilingi 800 kidogo imewabana. Kwa nataka niwaagize NFRA kituo cha kuuzia mahindi pale wauze kwa bei elekezi ambayo tunaiuza Longido na Loliondo ya shilingi 700 kuanzia leo.